Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa EZTV pamoja na msikilizaji wa Elimu FM 97.2. Karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira, na leo tuko na Shekhe Khamis Gharib Khamis. Huyo anatoka ofisi ya Mufti katika idara ya fatwa, utafiti pamoja na utatuzi wa migogoro. Kwanza kabisa nimkaribishe Shekhe ili karibishe watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji wetu, halafu atatuambia leo tutazungumzia kuhusiana na mada gani. Shekhe,
Shukran sana Sheikh Makame. Nimsalimie msikilizaji na mtazamaji kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na leo biidhnillahi azza wa jalla tutazungumzia zakatul fitri, uletaji wa takbira, pamoja na tutagusia kidogo kuhusiana na swala ya Eid inshallah.
Kwa kwanza Shekhe Khamisi, ungetuambia tunapozungumzia zakatul fitri nini tunakusudia juu ya maana yake, ni kitu gani hii zakatul fitri?
Naam, shukran sana. Zakatul fitri ni neno la Kiarabu ambalo maana yake Kiswahili ni zaka ya kufungua baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Wa Ramadhani. Naam.
Kwa hiyo imeitwa kwa jina hilo kwa mnasaba wa wakati kwamba tukishamaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna zaka yake pale tunatakiwa tuitoe.
Wakati wenyewe, Naam.
Na zaka hiyo kama tutavyokuja kuona kwamba ni tofautiana na ile zaka ya mali.
Nini hukumu yake hii zakatul fitri katika Uislamu?
Naam. Hii hukumu yake ni fardhi au ni wajibu, kwa maana ni jambo la lazima kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo, basi ni lazima kutoa hii zakatul fitri, kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi kwamba faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri min Ramadhan, kwamba amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hii zakatul fitri itolewe baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, pishi ya tende au pishi ya ngano, ala al-abdi wal-hurri, kwa mtumwa na muungwana, wadhakari wal-untha, mwanamme na mwanamke, wasaghiri walkabiri min almuslimin, na mdogo na mkubwa miongoni mwa Waislamu.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam
Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ambayo imepokewa au imesimuliwa na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma.
Na tuangalie sasa katika hikma ya zakatul fitri, kuna hikma gani ya kuwekewa hii ibada ya zakatul fitri?
Shukran sana Mkame kwa swali zuri hili. Hikma yake zakatul fitri ameibainisha, imebainishwa katika hadithi
Naam.
hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesimulia, amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri tuhratan lisaimi min allaghwi warrafathi wa tu'matan lilmasakin, kwa maana amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hii zakatul fitri iwe ni kitakaso kwa mfungaji, inamtakasa na inamsafisha mfungaji kutokana na mambo ya upuuzi yaliyopita katika funga yake, maneno ambayo si mazuri aliyoyazungumza, ili funga yake iwe safi.
Sallallahu alayhi wasallam
Lakini pia watumatan lilmasakin, na ni chakula kwa masikini, kwa maana siku ile na wao wajisikie naam, ni sikukuu, wasio wanafurahi wenye uwezo tu, bali hata ambao hawana uwezo nao wafurahi.
kwamba leo ni sikukuu, furahi
Kwa hiyo iwe ni chakula kwa maskini. Kwa hiyo kuna hikma inarudi kwa mfungaji na kuna hikma inarudi kwa wale ambao wanaopewa ile.
kama funzo kwa jamii nzima, unatakiwa muishi hivi, mkae hivi
Naam, naam. Naam. Kwa hiyo kwa mtoaji na anayepewa. Kwa hiyo faman addaha qabla sala, atakayeitoa zaka hii kabla ya sala, fahiya zakatun maqbula. Kwa hiyo atakayeitoa hii zakatul fitri kabla ya watu kusali Idi, basi hiyo ni zaka yenye kukubaliwa.
kabla ya muda wa swala.
Waman addaha ba'da sala, na atakayeitoa hii zakatul fitri baada ya watu kusali Idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo ni sadaka tu miongoni mwa sadaka za kawaida.
Naam. Naam. Msaada. Baada ya maelezo hayo sasa turudishe tena shekhe atufungie pengine kwa dua, halafu tena tufunge kipindi chetu.
Sawa, shukran sana. Kwa hiyo tujitahidi zaidi na ibada, lakini pia Allah akituwafikisha tukimaliza, basi tuyatekeleze haya ambayo tulielezana, na Allah atuwafikishe kwa hayo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna mimman sama wa qama ramadana imanan wa ihtisaban waj'alna minal muttaqin waj'alna mimman yudriku laylatal qadr fayafuza fiha bi'azimil ajri ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na msikilizaji wa Elimu FM 97.2, na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Panapo majaliwa inshallah tukutane tena katika kipindi kinachofuata au kinachokuja siku nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Jazakumullah.